Mtazamaji wangu, tupo na wakili msomi Peter Madeleka. Yeye anakuambia haiishi mpaka iishe, yaani haiishi mpaka iishe. Wakili msomi Peter Madeleka kwa kushirikiana na wakili mwenzake Paul Kisabo wameonyesha kutokukata tamaa katika kesi iliyokuwa inamkabili Afande Fatuma Kigondo, kesi ambayo ilifutwa na mahakama ya wilaya ya Dodoma. Wakili msomi Peter Madeleka pamoja na mwenzake Paul Kisabo wameweza kukata rufaa katika mahakama kuu kanda ya Dodoma katika kesi hiyo inayomkabili Afande Fatuma Kigondo ambaye anatuhumiwa kubaka kwa kundi. Mtazamaji wangu, kama ambavyo unatazama hapa kwenye picha hii, hii ni rufaa ambayo imekatwa na wakili Paul Kisabo kwenda mahakama kuu kanda ya Dodoma, ambapo Paul Kisabo pamoja na wakili mwenzake Peter Madeleka wanadai ya kwamba lazima haki ya binti wa Yombo ipatikane kufuatia sekeseke zito linalomkabili Afande Fatuma Kigondo. Hebu ungana nami hapa kuanzia mwanzo hadi mwisho. Tega sikio lako kwa umakini tuweze kumsikiliza wakili msomi Peter Madeleka akizungumza mambo haya makubwa na mazito kama ifuatavyo. Wakili msomi Peter Madeleka anazungumza kuhusiana na sakata zito ama sekeseke ama mwenendo ama kile kinachoendelea kuhusiana na sekeseke linalomkabili Afande Fatuma Kigondo. Wakili tajika nchini Tanzania Peter Madeleka ameeleza kusikitishwa na mfumo wa haki jinai nchini humo, akiutaja kusababisha wananchi wengi kukosa haki, akitumia mfano wa kesi aliyokuwa akimsimamia Paul Kisabo dhidi ya Fatuma Kigondo maarufu kama Afande ili kufafanua namna mfumo huo ulivyo. Katika mazungumzo kupitia jukwaa la Kumekucha la mtandao wa Clubhouse Jumamosi Oktoba 19, 2024, Madeleka ameeleza kuwa lengo la kushiriki katika kesi hiyo ilikuwa ni kuonesha kwa vitendo jinsi mfumo wa haki jinai unavyokuwa na matatizo makubwa. Wananchi wameendelea kuteseka tu kwa sababu haki haipatikani, hasa haki jinai, na mimi ni mmoja kati ya wahanga wa mfumo wa haki jinai nchini, alisema wakili Peter Madeleka. Ameeleza kuwa walikuwa na uhakika tangu awali kuwa mfumo ulikuwa mbovu na walitaka kuthibitisha ufanisi wa ripoti ya Tume ya Rais ya Haki Jinai. Sasa sisi tulikwenda mahakamani tukijua kabisa tayari mfumo ni mbovu, na tutakapokuwa tukishinikiza mabadiliko ya huu mfumo ni lazima tuwe na mifano hai kwamba huo ubovu mnaousema nyinyi ni ubovu gani, amesema Madeleka, akiongeza kuwa kesi hiyo ilikuwa mfano halisi wa namna mfumo wa haki unavyokwamisha upatikanaji wa haki. Katika kesi hiyo, Paul Kisabo alimlalamikia Fatuma Kigondo kuratibu kumbaka na kumlawiti kwa kundi binti wa eneo maarufu la Dar es Salaam kama Yombo Dovya. Na mnamo Oktoba 15, 2024 wakili wake Peter Madeleka aliiomba mahakama kusaini malalamiko hayo ili yawe hati rasmi ya mashtaka. Hata hivyo, Ijumaa Oktoba 18, 2024 mahakama ya hakimu mkazi Dodoma ilitupilia mbali malalamiko hayo ikieleza kuwa yalikuwa na dosari kadhaa za kisheria na hivyo kutokidhi vigezo vya kusainiwa. Kuna njia ambazo mtu yeyote anaweza kuyapeleka malalamiko yake kwa hakimu kisheria, na yapo kwa njia mbili: njia ya mdomo na ya maandishi. Sisi tumepeleka kwa njia ya maandishi, lakini hakimu akasema hayo maandishi ni defective, yaani yenye kasoro, amesema Madeleka. Amefafanua kuwa chini ya kifungu cha 128(5) cha sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai, hakimu akishapokea malalamiko anatakiwa kutengeneza hati ya mashtaka. Hata hivyo, hakimu aliangazia dosari za kisheria badala ya kuandaa hati ya mashtaka, hali inayoashiria kuwepo kwa kigugumizi kikubwa Cha kumkamata Fatuma Kigondo maarufu Afande. Madeleka ameongeza kuwa licha ya changamoto walizokutana nazo, walifanikiwa kwa namna fulani kuonesha kile alichokiita ubovu wa mfumo huo wa haki jinai. Kesi yetu ilipofunguliwa ndiyo polisi wakasema jarada la upelelezi la Afande limeshakamilika na lipo kwa DPP, lakini mpaka sasa DPP hajachukua hatua yoyote kuhakikisha haki ya yule binti inapatikana kwa kumkamata Afande na kumpeleka mahakamani, amesema Madeleka. Uamuzi huo wa mahakama ya hakimu mkazi Dodoma uliotolewa na hakimu mkazi mwandamizi Nyamburi Ntungaraja ulionyesha kuwa Kigondo hatokabiliwa na mashtaka yoyote dhidi yake kwa sasa. Hata hivyo, wakili Madeleka amebainisha kuwa matokeo ya kesi hii yameonyesha wazi kuwa mfumo wa haki jinai ni mbovu na unahitaji mabadiliko makubwa. Katika hili sisi tunatembea kifua mbele kwa sababu tumefanikiwa kuthibitisha kwamba kweli hata wenzetu akina Jaji Othman Chande walichokuwa wakisema kuhusu mfumo wa haki jinai ni sahihi. Mahakama inaangalia sura, polisi inaangalia sura, nani amefanya kosa wamkamate, na DPP anaangalia sura, amesema Madeleka kwa msisitizo, akionya kuwa haki haipaswi kutolewa kwa upendeleo au kuzingatia cheo au nafasi ya mtu katika jamii. Hayo ndiyo ambayo ameyazungumza wakili msomi Peter Madeleka, mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wetu, kuhusiana na hiki ambacho tunakisogeza kwako. Wewe ni upi mtazamo wako? Hebu share nasi kupitia hapo chini kwenye upande wa comment.